بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala ad-du'a alladhi la yuraddu لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tufikia al-amru al-hadi ashar, miongoni mwa adabu na sababu ya kukubaliwa dua ya Muislamu anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, التوسل لله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته وتوحيده. قال حفظه الله: التوسل إلى الله عز وجل بأسمائه وصفاته يعتبر من أعظم الوسائل في إجابة الدعاء. كتوسل kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, jambo hili huzingatiwa kuwa ni miongoni mwa njia kubwa zinazompelekea Muislamu kuitikiwa dua yake. وقد أمر الله سبحانه وتعالى به فقال: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha hili jambo aliposema walillahi alasmaul husna, na ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala majina yaliyo bora kabisa, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah kwa kupitia majina hayo. ولهذا كانت عامة الأدعية المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء قبله تشتمل على التوسل إلى الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته. Kwa sababu hiyo utapata dua nyingi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume kabla yake, ndani yake mna kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina na sifa zake. Fayashtamilu ad-du'a ala ma yunasibuhu min asma'i Allah azza wa jalla wa sifatihi. Utakuta dua katika adhiya za mitume ndani yake wametawassal kwa Allah kwa majina yanayonasibiana na kile anachokiomba. Bimaana, kwa mfano ukiangalia hapa, kama jaa fi du'a nabiillahi Shuaib alayhi salam, rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi, akasema wa anta khairul fatihin. Na hapa akaomba Allah ahukumu baina yake yeye na watu wake waliomkataa. Hapa haikunasibiana kusema wa anta arhamur rahimin kwa mfano, sababu si mahali pa kuomba rahma. Hainasibiani yeye kuomba jambo kama hili kisha pale katikati ya kati ya jina au sifa ya Allah ambayo hailingani na kile anachokiomba. Wajaa fi du'a rasulillahi Isa alayhi salam, warzuqna wa anta khairur raziqin. Sababu hapa aomba nini? Rizq. Hakusema warzuqna innaka shadidul iqab, sema hivyo sababu hii hainasibiani na hii warzuqna wa anta khairur raziqin.
Kwa hivyo watawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina na sifa zinazonasibiana na kile wanachokiomba. Na hivi hivi Ibrahim alayhi salam na Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim, wa hakadha. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي علمه لأبي بكر الصديق رضي الله عنه: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Kwa nini? Sababu hapa omba maghfira na rahma, akatumia jina la Al-Ghafur na Ar-Rahim. Na hivi ndivyo zilivyokuwa adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kilichotumika katika jumla zinazokusanya sentensi inayokusanya dua za Mtume sallam, kila kilichoandikwa chanasibiana na ile dua. Tutaona hapa inshallah katika sababu kushikamana na adhiya zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أمته أن يتوسلوا إلى الله سبحانه وتعالى بعموم أسمائه الحسنى. بل متوم صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwafundisha umma wake kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina yote na sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam: ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun, hatapatwa yote na ham na dhiki ama na huzuni. Faqala, akasema, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk. Angalia hapa, as'aluka bikulli ismin huwa lak. Hapo muomba Allah kwa majina yote ambayo ni majina yake Allah. Samaita bihi nafsak, ambao umejiita mwenyewe nafsi yako, dhati yako. Au allamtahu ahadan min khalqika, au jina hilo ukamfunza yote katika waja wako. Au anzaltahu fi kitabika al-Quran, au istatharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, au kama kuna majina ambayo yako katika ilmu ya ghaibi yako ambayo sisi hatuyajui, pia na kuomba kwa majina hayo. Na hii ni katika dalili ya kuwa majina ya Allah ni zaidi ya 99, kwa sababu kuna majina ambayo sisi hatuyajui, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. An taj'ala al-Qur'ana al-'azima au al-Qur'ana rabi'a qalbi, na hii sasa ndio dua sasa. Wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu faraja. Mwenye kuomba hii dua hii ni dhamana. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah atambadilishia baada ya dhiki na huzuni, ampe faraja. Faqila ya Rasulullah ala nata'allamuha, je tusijifunze hii dua? Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha, yampasa anayesikia hii dua awe atajifunza. Qala wa qawlu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala wa tawhiduhu, التوسل لله سبحانه وتعالى بأسماء صفاته وتوحيده، أي يشرع ويندب التوسل إلى الله سبحانه وتعالى بهذه الوسيلة العظيمة. Ni jambo ambalo lakubalika kisheria, bali limehimizwa kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii njia adhimu, wa hiya tawhiduhu wal imanu bihi azza wa jalla, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumwamini Allah azza wa jalla. Fahadhihi min a'zami alwasail, katika njia kubwa za kujikaribisha na Allah, bal hiya a'zamuha wa ajalluha, bali ndiyo njia kubwa zaidi mpaka washirikina Allah awakubalia dua yao wakifanya ikhlas. Kwa ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala sema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, kwa wakipanda juu ya vyombo vya bahari humuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye amali zao kwa ikhlas.
Falamma najahum ila albarri, bimaana kwa dua yao waliomba kwa ikhlas, Allah akawaokoa. Alivyowaokoa katika nchi kavu, idhahum yushrikun. Kwa hivyo ni washirikina wale aslan, lakini walipofanya ikhlas ikawa ni sababu ya Allah kuwaokoa. Kwa tauhid ndiyo chanzo na sababu kubwa tukufu kabisa ya mtu kukubaliwa maombi yake. ومن شواهد هذا التوسل ما ذكره الله عز وجل من دعاء المؤمنين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. وتوسل كإيمانياه ولمؤمني الله سبحانه وتعالى ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Hii katika shawahid ya haya tunayozungumzia. Hawa waja ambao Allah amewasifu watawassal kwa Allah kwa imani zao kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. قال ولما سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Zote atawassal kwa Allah na nini? Na majina na sifa tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Mtume sallam alipomsikia huyu bwana akisema maneno haya, laqad sa'alta Allah bil ismi alladhi idha su'ila bihi a'ta. Laqad sa'alta Allah bil ismi alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Hakika wewe umemuomba Allah kwa jina ambalo akiombwa nalo hutoa na akiombwa nalo huitikia maombi hayo. Na wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli ya kuwa al-ismu al-a'zam ni Allah, sababu ndio jina la pekee ambayo majina yote na sifa zote zarejea kwa hili jina la Allah. Na wengine wakasema al-Hayyu al-Qayyum. Lakini yoyote vile itakavyokuwa, tumia haya majina kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika majina matukufu ya Allah ambao ni sababu ya wewe Muislamu kukubaliwa dua yako. Al-amru thani ashar, at-tasadduq baina yaday ad-du'a. Katika sababu Ibn Qayyim alizozitaja rahimahullah, kutoa sadaqa kabla ya kuomba dua. As-sadaqatu laha sha'nun 'azim, jambo la sadaqa lina sha'ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال صدقة السر تطفئ غضب الرب. Sadaka ya siri ni yenye kuzima ghadhabu za Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shakka anna zawala ghadab ar-Rahman jalla wa ala 'an al-'abdi sababun liijabati du'aihi. Kuna shaka kuwa kuondoka kwa hasira za Allah juu ya mja ni sababu ya yeye kukubaliwa maombi yake, wa i'taihi su'la, na yeye kupewa kile anachokiomba. وهي أيضا من جملة الأعمال الصالحة التي يشرع للمؤمن أن يتوسل بها إلى الله سبحانه وتعالى. Hii ni katika jumla ya amali njema ambazo Muislamu yapendekezwa kwake yeye kutawassal kwa Allah kwa amali njema kama hizi, kama wale watu watatu walioingia katika pango, lile pango likazibika na jiwe, kila mmoja alitawassal kwa Allah. Kwa nini? Kwa amali njema alifanya kwa ikhlas, na sadaqa ni katika amali njema. Al-amru thalith ashar, kwa hili ndio jambo la mwisho tutalimalizia, tahari al-ad'iya allati akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ad-du'a ma'aha mustajab. Kuna dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja haswa kuwa mja akiomba hivi basi Allah harejeshi dua yake. Hizi adhiya alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatupa dhamana kuwa Allah hazirudishi, tuwe tutashikamana nazo zaidi. Falmuslim idha taharra hadhihi ad-da'awat al-ma'thura ودعا بها بصدق وإقبال وإلحاح Ma'a istihdari jami'i al-umur as-sabiqa fa inna du'aahu la yakadu yuraddu abadan. Muislamu ambaye hukusudia hizi dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaomba akiwa ni mkweli ndani ya nafsi yake, akiwa amwelekea Mola wake kikweli, akawa mtiriri katika kuomba, bimaana akariri yale maombi, pamoja na kuhudhurisha yale yote tuliyotangulia kuyataja huko nyuma mpaka ila mwisho, basi hakika dua yake huyo yakaribia kuwa hairudishwi abadan. Allah ataitakabalia dua kama ile. ومن أمثلة هذه الأدعية قول النبي صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت. Mfano hizi dua hii Mtume sana anasema dua ya Dhinnun. Dhinnun nani? Dhinnun nani? Dhinnun Mzee Shafi, ha? Ha? Dhannun nani? Dhannun humjui? Hujapishana jamaa pale sokoni? Hujapishana naye. Ha? Yunus alayhi salam, barakallahu fik. Waitwa nani? Umar, hayaka Allah Umar. Yunus alayhi salam, ushahifadhi Quran? Sasa wasoma uelewi. Suratul Anbiya asemaje? Wadhannuni. Oh, wajua tu wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak. Hata siku moja hujajiuliza dhannuni nani huyo? Jiulize ukiwa soma Qur'an, usisome tu Qur'an, tadabbar. Na hili ni kosa ambalo wengi katika ikhwa munado hamjui mwasoma nini. Na ndio maana Ramadhani mmepata mashtaka mengi ya ikhwa wanaoswalisha wakfu na ibtida. Mtu hata haelewi asoma nini, asimama mahali sipo, asongea huku, asongea bandika bandika tu, twende, sio jannatu adnin tajri, kisha simama hapo, zakimbia hizo bustani hizo, kisha min tahtiha al-anhar, kando. Mifano kama iko mingi sana, lazima mrekebishe, na kurekebisha ni mpaka uelewe wasoma nini. Ikiwa somo bighairi tadabburin huwezi. Tayib, tuje hapa. Da'watu Dhinnun idh da'a wa huwa fi batni al-hut. Yunus alayhi salatu wassalam alipoomba akiwa katika tumbo la samaki. Samaki gani? Allahu a'lam, sijui. Sisi tunaambiwa faltaqamahu al-hut. Hut ingia samaki, na bila shaka atakuwa ni samaki mkubwa kuweza kummeza mtu kisha yule mtu akabakia ndani kama yuko katika chumba, bila shaka atakuwa ni samaki mkubwa. Kwa hiyo huyu samaki alimmeza, aliamrishwa na Allah ammize, asivunje mfupa wala kukata nyama, amwache vile vile, we mmize tu, hiyo ndo kazi yako, kammize. Fanada fi dhulumat, akamuomba Mola wake akiwa katika kiza, kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki, kiza juu ya kiza, yuko ndani kabisa. Qala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Hakuna mu'min yoyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile anachokiomba na hii dua, isipokuwa Allah atamuitikia maombi yake. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول في دعائه. Mtume sallam alimsikia bwana mmoja akisema katika dua yake, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa ant al-mannan badi'u as-samawati wal ard, yani aliyeziumba mbingu na ardhi bila ya mfano kabla yake. Ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Faqala sallallahu alayhi wasallam laqad da'a Allah bismihi al-azim alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Ona mfano na ile hadithi, lakini hapa ikataja ya hayyu ya qayyum, na ndio maana wanaoviona wengine wakaenda ya hayyu ya qayyum Ni katika majina ya Allah ambayo akiombwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala harejeshi dua. وتقدم قريبا دعاء الرجل الذي توسل إلى الله بتوحيده وإيمانه به، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لقد سألت الله بالاسم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. Na tulitaja hapa nyuma, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu an la ilaha illa anta au annaka anta Allah, anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume sallam akamwambia, laqad sa'alta Allah bil ismi alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Maana yake ni kuwa hizi dua na wewe Muislamu shika uombe kwa kupitia dua kama hizi, maanake Mtume sallam ashakupa dhamana kuwa Allah utakabalia dua kama hii. Fahadhihi jumlatu ad-dawabit wal adab fi ad-du'a التي أوردها الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، فينبغي على كل مسلم أن يجتهد في تحريها في دعائه، فإنها متى اجتمعت فيه فإنه كما ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا. Kwa ni jumla ya dhawabit, vidhibiti na adabu za dua ambazo amezitaja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Jawab al-Kafi Ad-Da'u wad-Dawa. Yampasa kila Muislamu ajitahidi katika dua yake hizi adabu ajipambe nazo, kwani zikikusanyika adabu hizi kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, dua ambayo imekusanya adabu hizi, fa inna hadha ad-du'a la yakadu yuraddu abadan, takriban hairudishwi dua hii kabisa, itakubaliwa tu. ونسأل الله تعالى أن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن يصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى katika kikao kitakachokuja tutaanza risala al-i'tiqad al-wajib nahu as-sahaba radiyallahu anhum لفضيلة الشيخ الدكتور فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. إن شاء الله kuanzia kesho tutaanza hii risala. Wako ikhwa ambao tayari washapiga kopi na wale bado basi inshallah mjibidishe. Barakallahu fikum. Subhan.